Visa vya dhuluma za kijinsia zimepungua pakubwa katika kata ya Buhayo ya Kati, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, baada ya wenyeji wa wadi hiyo kupokea mafunzo kutoka kwa shirika moja la kijamii la AICAD kuhusu kujiepusha na visa hivyo na kuungana katika kutekeleza miradi ya kujiletea mapato. Patrick Okumu alizuru warsha hiyo na kurejea na taarifa ifuatayo.
Kulingana na afisa kutoka shirika la AICAD ambalo hushughulikia haswa masuala ya watoto, Jemima Navade, kupungua kwa visa hivyo imetokana na juhudi zao kutoa mafunzo na uhamasisho kuhusu athari za dhuluma hizo kwa jamii.
Visa vya dhuluma wakati tuliingia huku AICAD zilikuweko kwa wingi, but kwa sasa hata chief wa location hii amekubali ya kwamba zimeanza kupungua. Hata pia OCS wa hii location ameanza kukubali ya kwamba visa zimepungua. Kwa ajili gani? Sababu wamama wamekuwa sensitized na watu pia wamekuwa sensitized ya kwamba dhuluma dhidi ya mtoto ama mama ama mwanaume sio haki kwa huyo mtoto ama sio haki kwa huyo mwanaume. Kwa hivyo hiyo imefanya mambo mingi ya dhuluma imeanza kurudi chini.
Navade amesema kwa sasa kina mama wamepokea mafunzo ya kujua haki zao za kimsingi, huku akiwaomba kuripoti visa vya dhuluma za watoto vinavyoendelea kutokea eneo hilo.
Tumewaelimisha ya kwamba wakuwe na ujasiri wa kuripoti kesi za dhuluma zikitokea kwa boma. Kama vile mwanzo kulikuwa na wamama wanaogopa kusema sababu anaogopa ati ndoa yake itavunjika, atafukuzwa kwa boma, anataka kufunikia hiyo maneno. Lakini tunawaambia ya kwamba hakuna haja utetee ndoa yako na haki za mtoto zimedhulumiwa. Hakuna haja utetee bwana yako na mtoto wako amedhulumiwa, na hiyo effect itakaa kwa maisha yake milele. Kwa hivyo tuna encourage wamama pamoja na wazee, mtoto akidhulumiwa, akirepiwa, akiwa defiled, apelekwe kwa polisi, kesi iripotiwe na achukuliwe hatua.
Matamshi ya Navade imepata uungwaji mkono kutoka kwa mkurugenzi wa idara ya watu wanaoishi na ulemavu kaunti ya Busia, Bi Metrin Wamalwa.
Wewe kama mama ukiwa pale, wewe ndio unafaa kutetea yule mtoto. Sasa usipomtetea mtoto, unataka nani amtetee? Jamani, naomba tu ya kwamba mama tukaweze kuwa walezi wazuri, tukachunge watoto wetu, tukachunge familia yetu. Kama kuna jambo limetendekea mtoto, wewe kuwa mstari wa mbele wa kumtetea huyo mtoto.
Wamalwa pia amewataka wazazi wa watoto wanaoishi na ulemavu kuhakikisha kuwa wanawapeleka shuleni ili kutambua kiwango cha uwezo wao na talanta walizo nazo.
Maisha yale mama aliweza kuishi kitambo, hataki pia mwanawe aweze kuishi, na kwa sababu ya hiyo wanashikilia kusapoti watoto wao, wanapeleka watoto shuleni, maana jambo la kuweza kubadilisha maisha ya mtu ni masomo kwa sasa. At least umpeleke aweze kupata knowledge ile ya pale shuleni, hata akimaliza form 4 umempeleka training polytechnic, anaweza kujifunza hata kazi ya ufundi.
Wenyeji wa wadi hiyo wakiongozwa ni Melda Wafula na Claire Achieng wamekiri kuwa baada ya kupokea mafunzo kutoka kwa shirika la AICAD, maisha yao kwa sasa imeimarika kwa kiwango ya juu zaidi.
Shirika la AICAD limefanya sisi wamama tumetambulika. Kitambo hatukuwa tunajua, hata kama kulikuwanga na siku kama International Day tulikuwa tunaisikia tu kwa redio na inaisha hivyo, lakini tangu shirika la AICAD likuje, wamama tumesikia, sisi tumefahamu ya kwamba siku yetu tuko na uhuru wa kusherekea na tunajumuika na wenzetu na tunafanya vitu zetu sawa.
Sikuwa naweza hata kusimama mbele ya watu kuongea jambo lolote, lakini tangu shirika la AICAD lilipokuja ikatupea mafunzo, ikatuweza kutuempower. Sasa naweza simama, naweza ongea mbele ya watu, naweza ongoza wamama wenzangu na niko na sauti, hata nikisimama kwa watu naweza ongea.
Kutoka wadi ya Buhayo ya Kati, eneo bunge la Nambale, nikiripotia Emuria FM TV, jina langu ni Patrick Okumu.